Mtazamaji, karibu tena kwenye chaneli hiki cha Kenya Digital News. Nilikuahidi kwamba hapa ndipo utapata kila kitu ambacho kinafanyika katika ulimwengu wa kisiasa, na leo hii, mpenzi mtazamaji, nimetembelea baadhi ya wanasiasa ambao wanapiga siasa kisawasawa, ambao wanatuelezea nchi inakwenda vipi. Na mimi naitwa Mercy Blessing. Karibu tena tuzidi kujua nchi yetu inaelekea wapi, masuala ya kisiasa na pia mambo ambayo inafanyika, mauaji ya kiholela holela na polisi wetu inakuwaje. Kwa hiyo nipo na mgeni hapa siku ya leo nipishe tu kidogo nimkaribishe aweze kusema jina, halafu baadaye tutaweza kuendelea. Karibu sana.
Asante sana. Mimi najulikana kama Apostle Israel Yohana. Mimi ndio kiongozi wa makanisa yanaitwa Soul Winning and Healing Ministry East Africa. Na zaidi ya kuwa kiongozi wa kanisa naitwa Soul Winning and Healing Ministry, pia mimi Mungu amenipa neema pia ya kuweza kuonya viongozi wa Kenya ama wanasiasa wanapoenda kinyume na Mungu, huwa ninawakanya. Maana kuna wakati hapo nyumaye kidogo ambapo kuna mambo niliyoongea na nikatabiri na nikawakanya, lakini wakanipuuza, lakini yalitendeka. Kwa sababu unapokuta jambo la kwanza, nabii amewekwa mahali pale kuonya watu kabla jambo lijatendeka, anaonya watu. Kuna wakati nilitabiri na nikawaambia kwamba uongozi huu wa Kenya watakaoleta demokrasi ni vijana, na imewadia ama haijawadia? Simewadia. Watakaoleta demokrasi ni vijana, na tayari sasa naona kwamba vijana sasa ndio hao wako katika mikakati ya kuleta demokrasi katika nchi ya Kenya, na tunaona kwamba wameweka nini sana, wamelitilia maanani sana swala la kuleta demokrasi, na mimi nawaombea, niko nyuma yao, nawaombea kwamba vijana nendeleeni, nendeleeni, niko nyuma yenu, niko nyuma yenu kabisa, wekeni mikakati, kwa sababu hili swala la vijana nilitabiri, na kawa nilitabiri kwamba ina maana kwamba Mungu yuko pamoja na hao, si shetani. Mungu yuko pamoja na hao, na kwa sababu Kenya hii tulitafuta demokrasi kwa njia yoyote, na tukaona kama sasa demokrasi imezama, na nikawa namuomba Mungu, namuuliza kuhusu demokrasi. Mungu akaniambia kwamba demokrasi italetwa na vijana, na tunaona kwamba vijana ndio sasa wameingia katika kwa hiyo njia ya kuleta demokrasi katika nchi ya Kenya. Na nashukuru vijana popote walipo, na washukuru sana ile kazi mnayofanya, kwamba Mungu awape nguvu ya kupigania nchi, maana sisi wazee kama sasa hatuna nguvu ya kupigana. Na tunawashukuru kwa jambo moja kwamba wameweka rais wetu katika njia ya stand still. Maanake kwa hii kipindi ambapo tangu vijana waanze maandamano, rais hajatoka nchini katika nchi ya Kenya. Natumai kwamba hata kuna pesa ambapo vijana wamesave sana kwa kipindi hiki, maana rais saizi angekuwa ametembea karibu nchi 10 saizi. Naona kwa ile kipindi chochote hajatoka hapa nchi ya Kenya. Hizo ni pesa zimeseviwa. Maana rais wetu anasema kwamba nafikiri kwamba ni mtu ambaye amebarikiwa sana katika mambo ya kutembea, ya kunini, ya kusafiri safiri katika nchi yote. Sasa ni mtu ambaye anafurahia sana, yaani ni kama tuliweka rais pale ambaye kazi yake tu ni kusafiri katika mataifa fulani fulani akijivinjari. Tourist. Rais ambaye ni tourist.
Naam, kabla tuendelee, umezungumzia baadhi ya kizazi ambacho kinajulikana kwa sasa hivi Gen Z. Na tumeona kwamba wameweza kuandamana kwa amani kwa siku kadhaa, tuseme wiki moja kwa sasa wameweza kuandamana, na tumeona maafa mengi ambayo imetokea sana, na tunakumbuka sauti ya Rais Ruto akizungumza katika wakati wake akijipigia debe pale, alidaisha kwamba hatatumia serikali yake, hataweza kutumia serikali yake kuua watu wale wa Kenya ambao walimpigia kura, na akasema kwamba hakutakuwa mtu yote atamwaga damu kwa njia ambayo haieleweki. Lakini sasa hivi tuna vijana wadogo, watoto wadogo hata hawajafika hata miaka 18 wanapigwa marisasi. Kuna mwingine alipigwa risasi 8 pale akaweza kuaga, lakini tuliona rais wetu anaulizwa swali, je, ulichukulia maanani yule polisi ambao aliweza kupiga risasi yule kijana mdogo akaweza kuuliwa? Lakini tuna rais wetu anajibu anasema kijana yuko hai bado. Yaani ni kama yeye afuatilii, yuko tu Kenya. Nyinyi kama wahubiri, mapastors, mnazungumza vipi kuhusu mambo kama haya?
Jambo la kwanza, rais wetu Ruto Unapoangalia mikono yake imejaa damu. Katika tu utawala wake mikono yake imejaa damu. Maana unaangalia hata ile mambo iliyotokea kwamba 2007 mauaji yote ya Eldoret ilihusishwa na Rais Ruto. Kwa hivyo unakuta kwamba lawama ilikuwa kwake, damu yote iliyomwagika ilihusishwa na Rais Ruto. Kwa hivyo unakuta kwamba mikono yake imejaa damu, damu. Na hiki naona kwamba kwa maoni yangu naona kwamba hili ilitokana na laana ambaye Ruto aliyepata kutoka mzee mmoja. Labda watu ambao wamezaliwa saizi labda hawajui historia, lakini nakuta kwamba mimi nimekuwa tangia utoto wangu, ni kuna wakati nilikuwa Eldoret. Na kule Eldoret kwamba wakati Ruto alikuwa anawania kiti cha ubunge kwa mara ya kwanza, opponent wake alikuwa anaitwa Mzee Chesire, na unakuta kwamba alikuwa mzee mkongwe, lakini Ruto wakati huo aliweza kumzaba makofi. Na alipomzaba kofi, nafikiri kabisa kiungo kabisa, mzee unapomzaba kofi na wewe ni kijana kidogo, laana ya Mungu huwa inakupata. So unaona kwamba laana yake ilitokana na yule mzee kumzaba kofi mahali pale. Na unajua mtu ambaye amelaaniwa anaweza fanya jambo lolote, na laana ikiwa juu yako, unapoangalia kama Kaini alipolaaniwa na Mungu, mtu yote aliyemuona Kaini alitaka kumuua Kaini. So Kaini naye moyo wake ulijaa kitu kinaitwa uchungu. So unakuta kwamba rais wetu tangia wakati huo ambapo damu ilipomwagika kwa sababu yake, unaona kwamba mikono yake imejaa kitu kinaitwa damu. So yeye kama jambo lolote ambapo mtu amekufa, yeye labda huona tu kama ni kuku ambaye amekufa, ama tu ni mnyama tu ambaye hana maana ambaye amekufa. Kwa hivyo hilo jambo halina nini, kwamba huwa halichukulii maanani sana kwamba mtu amekufa, kwa sababu unapoangalia katika historia yake, mikono yake imejaa damu, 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 damu. So lile jambo ambalo unajua kwamba hilo jambo linamwathiri katika na linaathiri katika hata uongozi wake, kwa sababu mikono yako inapojaa damu, jambo la kwanza huwa hauna kibali kwa watu. Unapoangalia sasa kibali, saizi kibali kimemuondoka, kibali hakiko juu yake tena, yeye amekataliwa na watu. Na unaona mtu ambapo anakataliwa na watu pia hata Mungu anamkataa. Unapoangalia sasa yeye hana kibali kwa watu, na kama hana kibali kwa watu pia hata kwa Mungu hana kibali. Yes. Maana ukipata kibali kwa Mungu, Mungu anakufanya unakuwa na kibali kwa watu wote. Kibali cha Mungu kinakufanya wewe unakubalika na wanadamu wote. Lakini kibali cha Mungu kiondoka juu yako, basi ina maana kwamba wewe hautakubalika na kila mtu. Sasa kama hana kibali kwa mwanadamu, ina maana kwamba hata kwa Mungu hana kibali. Yes.
Naam. Rais wetu ni mtu ambaye wakati wa kampeni pale akijipigia debe kule, tunamuona sana ni mtu ambaye alikuwa ameingia sana kiundani na kiungu sana. Alikuwa anaongea tu mambo ya Mungu kila wakati, wanaingia katika madhabahu wakiomba kura, wanalia. Kipi haswa saizi kimebadilika?
Kuna mwimbaji aliimba kwamba akasema kwamba ulianza na roho na ukamalizia na mwili, kwa nini? Tunaona kwamba rais kuna wakati ambaye alikuwa mtu wa kiroho sana, hata akienda kanisani analia machozi na analia machozi mengi mpaka watu wanasema kweli hakika huyu ni ndugu wa kiroho. Hata wengine wakaanza kumuita mtumishi. Ndugu mtumishi. Maana sasa waliona ndani yake kwamba kuna ile roho ya kumcha Mungu. Na alipoingia tu katika uongozi, kuna jambo moja nataka mnielewe kwamba, na mnielewe kwa uzuri sana, kwa undani sana. Alisema atakapoweka Biblia chini hivi mtatambua yeye ni nani. Ni Ruto. So hamkujua alikuwa anamaanisha nini. Labda alikuwa anamaanisha atakapoweka Biblia chini, huyo Mungu anamweka chini hapo saizi na aondoke bila Mungu. So naona kwamba alipoweka Biblia chini hivi, kilichofuatia kwamba sasa yeye hakuwa Ruto yule aliyejua Mungu, yale machozi ya kanisani yalifika mwisho. Basi na napoona kwamba jambo la kwanza kile ambacho alikiruhusu nchini Kenya kilishangaza watu wengi, kwamba alichokiruhusu ruhusu ndoa ya jinsia moja. Yule aliyekuwa mtumishi, yule aliyekuwa mtu wa roho, yule alikuwa analia katika machozi, aliruhusu ndoa ya nini? Ya jinsia moja, na akaweka saini mswada wa ndoa ya jinsia moja. Hapo basi ndio waliwachana na Mungu. Akawa sasa mtu wa kawaida. So sasa yeye si yule ndugu aliyekuwa ameokoka, yeye ni mtu wa kawaida.
Sasa hivi wale ambao mnaingia kiroho sana, I think utatuelezea hapo kidogo. Unaona kama saa hizi politician walikuwa wamejaa kanisani sana, wengi wao hapo, historia yao inajulikana sana.
Na watu walikuwa wanazungumza huku nje, kwa nini hao pastors, makasisi, kwa nini mna allow au watu wakuje kuingia kwa madhabahu, kuje kuwatumbuiza hapo na pesa ambayo ni pesa ambayo haiko kwa mikono mizuri, si pesa ambayo imechukuliwa kihalali. Hivi nikuulize sasa hivi, nyinyi kama wahubiri, ni kumaanisha kwamba ni Mungu amejawa na ghadhabu? Maanake tunaona hapa Gen Z wamewapa ile command, tukikupata wewe kasisi kama pastor kama wewe umeallow politician kuja hapa, basi wewe na wao politician nyinyi wenyewe hamtajua, hamjui.
Kwanza jambo la kwanza, unapoangalia wanasiasa wanapotafuta kiti wanatafutaga wakiwa malaika. Maana unakutaka saa hizo wanavalia ngozi ya kondoo. Anapoingia kanisani unaona huyu kabisa huyu ni kondoo. Hata atachukua wimbo wa kitabu cha Injili aanze aimbe, utasikia kutakuwa na baraka hilo. Lakini anapoangalia anaangalia hawa ni kura, hilo ni neno lako, utakuwa na baraka. Hata unakuta kwamba concentration haiko kwa wimbo, anajua hapa ni kura, anafanya nini, anatafuta. Lakini ni mbwa mwitu amevalia ngozi ya kondoo. Anapotoka pale aweze kuchaguliwa, ndio mtajua kwamba huyu ni mbwa mwitu alikuwa amevalia ngozi ya kondoo. Na kile ambacho mimi nitawasihi viongozi wa kanisa ni ya kwamba ni vizuri wawe na macho ya roho, wasiwe na macho ya mwili, kwa sababu nambari kubwa ya wale watu wana macho ya mwili, hawana macho ya roho kabisa. Manake mimi tangia niwe nini apostle, jambo la kwanza kile ambacho sijawahi kuruhusu katika kanisa ni mchezo wa madhabahu. Madhabahu ni mahali ambapo uwepo wa Mungu uko. Madhabahu ni mahali ambapo Mungu anawachwa atawale, mahali ambapo anachwa Roho wa Mungu atawale mahali pale. Sijawahi ruhusu mwanasiasa kanisani, na hata akija kanisani anakaa pale nyuma kama mshirika. Angoje kama ni wakati wa kusalimu, niseme okay, hapa kuna mbunge fulani, simama hapo, nyosha mkono wako, salimia watu na uambie wewe ni nani, Mungu akubariki, keti hapo. Sawa, ni vizuri kuwatambua, lakini si kwenye madhabahu. Nawaambia tu kwa nyuma, inua mkono wako, salimia watu. Lakini sijawahi ruhusu mwanasiasa yote akanyage kwenye madhabahu, kwa sababu mwanasiasa anapoingia bungeni, yeye Mungu huwa anamweka kando kabisa. Unaangalia viongozi wote ambao walikuwa hata ni maaskofu wakina nani, walipoingia kwenye siasa walikuwa corrupt, walianza kuwa corrupt. Wale watu waliokuwa wamejaza na Mungu na Roho wa Mungu, walipoingia kwenye siasa tu walianza wakakuwa corrupt. Mara moja unapoangalia, hata sio taji, lakini mnajua wale mabishop ambao waliingia kwenye siasa, walipoingia wakiwa ndani ya roho, waliingia na wakaanza kuwa corrupt dakika moja tu, na wakakuwa corrupt kabisa, maana walitoka kwa Mungu na wakaingia katika mwili. Maana hii mambo hii ya siasa hii si mambo ya kiroho, ni mambo ya kimwili. Na wewe umetoka kwenye roho, umeenda umewacha kuwakilisha watu kwenda mbinguni, unawakilisha watu sasa katika mambo ya dunia. So waliingia tu mahali pale pamoja, roho wa Mungu akaondoka na wakaanza kuwa sasa nini corrupt. Kama ndio wakaanza kuwa sasa, mtu ametoka pale hata kama ni bishop anakuwa sasa Bishop Mpig. Hapo unasema kwamba Bishop Mpig sasa Bishop corrupt. Ni mtu ambaye sasa anataka tu kukula. Unajua nguruwe, jambo la kwanza nguruwe huwa anakula kila kitu cha aina yoyote. So unakuta kwamba mtu anapoingia pale kwenye siasa, ni chochote ambacho anachoona kama ni shamba ya mtu anataka kugrab, kama ni nyumba ya mtu anataka kugrab, chochote anapoona pale kizuri, kama ni uwanja amekuta pale ya mtu anataka kugrab. So unakuta hao watu wanasiasa wote ni watu corrupt. Na mimi naomba watumishi wa Mungu, tafadhali nawaomba, hata kama una njaa ya namna gani, wacha kuruhusu wanasiasa kwenye madhabahu. Kwa sababu wengi wa wachungaji ni wetu ambao wako na njaa nyingi sana, ndio unakutaka hao wengine ndio wanakuja wanauzia watu vitu kanisani, wanauzia vitambaa, wanauzia maji, wanauzia nini, mradhi wapate nini? Wapate utajiri, kwa sababu namba kubwa wao ni watu ambao wenye tamaa. Ukiangalia kama mtu anaitwa nani? Sijui ni Ole Sapit. Ole Sapit yeye alipoingiza pale rais, uliona kwamba ni malaika ameingiza rais mahali pale. Lakini wakati ya kwamba mambo haya yote yanatendeka, yeye amefunga mdomo, haongei. Corruption yote inaongelea, haongei. Kwa sababu walipofika mahali pale na wakaingia kwa State House mahali pale, wakatoka kama bahasha ambaye bahasha inatoshana na Biblia, wanasema ni Biblia wamebeba. Si Biblia wamebeba.
Na wewe hujafikia kiwango cha kuitwa kule State House?
Mimi nimeitwa mara kadhaa lakini sijaenda. Maana mimi ni mtu wa kusikiza Mungu. Nimepata mialiko Mara mingi hata wachungaji, maaskofu wenzangu wananiambia kwamba nao tunahitajika State House, lakini huwa naambia wacha niombe kwanza. Baada ya kuomba nasikia sauti usiende. Kwa hivyo State House sijawahi kanyaga. Na kama wewe unaendanga State House, kama kuna mahali umeshaona picha yangu kwa State House, nataka uizoom unionyeshe nikiwa State House. Lakini mimi najua State House sijawahi kanyaga na wala sitawahi kanyaga unless nisikie sauti ya Mungu ananiambia peleka ujumbe mahali pale, lakini sitaenda tu kwa sababu tumeitwa, tumealikwa pale kwa mwaliko wa rais.
Kuna wakati State House sijui kama bado inaendelea ama inakuwaje. Kuna wakati ambapo kulikuwa kumewekwa maombi sijui kila kwa wiki sijui mara moja sielewi. Kulikuwa kumewekwa maombi, unapata watu huko wanaomba, wanaongea na ndimi. Ni kumaanisha kwamba hii ilikuwa tu ni kufumba watu macho.
Kuna kitu kimoja mimi nitaongea na kuna watu watanichukia, labda kuna wachungaji watanichukia, maaskofu watanichukia. Maombi ilipoanza ndio, hata kama ilianza na mke wa rais, ndio ilianza katika roho, lakini ilimalizia katika mwili. Maana alipofikia mahali kwamba ana haya mpaka intercessors kutoka Southern, kutoka Nigeria ndio wanakuja kuombea Kenya. Ina maana kwamba Mungu asikizangi maombi ya Wakenya, ndio uhaye wa Nigeria kuwakuja kuombea nini, wakuja kuombea Kenya, alafu wanaingia kwenye payroll.
Benhini.
Maroho kama ya kina Benny Hinn, mtu ambaye aliyekuwa anaomba wafu. Mtu ambaye alikuwa anatoa nguvu zake katika makaburi. Halafu watu kama hao mnaenda kuleta roho mbaya, mnaingiza roho mbaya katika nchi ya Kenya. Waangalie tangu Benny Hinn atoke hapa. Ni damu ngapi zimemwagika? Ni ajali ngapi zimepatikana tangu Benny Hinn atoke hapa? Nataka uangalie tangu Benny Hinn atoke hapa. Mafuriko ndio haya. Mambo mengi yamefanyika Kenya tangia Benny Hinn akuja mahali pa. Kwa sababu waliondoa roho wa Mungu wakalete madhabahu ya kigeni. Waliingiza madhabahu ya kigeni katika nchi ya Kenya, wakaondoa roho wa Mungu na wakaleta madhabahu ya Kenya. Na ndio sababu Mungu amekasirika na Kenya. Mungu hana amani na Kenya. Mungu hana furaha na Kenya. Mungu hana furaha na serikali hii ya Kenya. Mungu hana furaha na ma MPs wa Kenya, na hana furaha mpaka na rais mwenyewe. Ghadhabu ya Mungu iko katika nchi ya Kenya.
Sasa kuna kitu ambacho tulikuwa tunasoma kwa vitabu takatifu pale shuleni. Inasemekana kwamba kuna wakati Yesu aliingia kwa kanisa akapata watu wanapiga biashara ndani ya kanisa na akaweza kuwapiga ile mijereji, akawapiga akawatoanisha, akamwambia kanisa ya Mungu ni kanisa ambayo ni ya kuheshimiwa na madhabahu ni mahali pa kuheshimiwa. Ni huenda kitu hicho ndo historia inajirudia kwa sasa hivi, manake wale Gen Z saa hizi wamesimama kidete kuwapiga ambao wanakuja kanisani, wakawaambia kwamba kama wewe unakuja kuomba kuja uombe, lakini hatutaki mambo kama kufanyika. Huenda hiyo historia inajirudia.
Kuna kitu ambacho nasema kwamba kazi ya Mungu yenyewe, Wanasema kwamba Mungu anasemanga msiponisifu mawe yatafanya nini? Yatanisifu. Unasikia? Kwa hivyo hata mkisimama mseme mtamwimbia Mungu, mawe yatamwimbia, kwa sababu huyu Mungu ndiye aliumba mwanadamu na akaweka pumzi ndani ya mwanadamu. Hivyo hivyo anaweza kugeuza jiwe na aweke pumzi ndani ya jiwe na jiwe lifanye nini? Limsifu Mungu. Kwa hivyo unapoona hii GNC, watu lazima muangalie vizuri, na nataka watu mzame katika roho. Msichukulie tu mambo hivi, mzame katika roho. Hawa watu wametoka wapi ambao wanatetemesha dunia mzima? Wametoka wapi ambao wanafanya mpaka rais anasikiza? Wametoka wapi ambao wanasema wanafanya mpaka serikali sasa inakuwa stand still? Na unajua rais wetu jinsi alivyo, venye alivyo, kichwa ngumu. Sio mtu wa kusikiza wanadamu wake. Si mtu wa kusikiza mashauri ya mtu yeyote. Mtu ambaye ni hardcore. Lakini sasa wamegonga kichwa chake mpaka sasa ametii.
Na sasa hivi sio Kenya tu, tumeona watu ambao ni wakubwa sana wa nchi zingine wanazungumza, wanashika ile flag, ile bendera ya Kenya, wanainua, wanasema we support Gen Z, we support the revolution they are bringing in their country. Na watu wengi wanamziki wa kutoka nje, watu wengi saizi wapo wamesimama na Kenya. Ni kumaanisha kwamba sauti ya Mungu huenda inaongea kwa sasa, maanake hii si kawaida, si kawaida kutokea. Sidhani katika umri wenu ama enzi zile zenu kule kuna kitu ambayo ilishaitokea kama hii, kitu ambayo iko tribalist, leaderless, but wako vizuri, hakuna mtu ambaye anawasupport.
Kuna kitu nitawaambia kwamba Kenya tangia kitambo ilitolewa unabii na utabiri kwamba Kenya kitakuwa kisiwa Cha amani, kitakuwa kisima cha revival. Na Mungu mwenyewe akiamua ni kuisafisha Kenya, arejeshe revival, atarejesha kwa namna yoyote. Anaweza tumia Gen Z kurejesha revival katika Kenya, anaweza tumia hata wanyama, anaweza tumia kitu chochote kurejesha revival katika nchi ya Kenya, kwa sababu hii nchi ya Kenya ni nchi ya Mungu, ni nchi inapendwa na Mungu. Na Mungu anapoona nchi ya Kenya inamwagika damu, anaweza tumia mtu yeyote. Anapoona kwamba nchi ya Kenya haiendi jinsi ambavyo Mungu anataka, kwa sababu unapoona kwamba nchi ya Kenya kuna kile kitu ambacho kilitokea kwamba uasi mwingi, roho wa Mungu ukaondoka, madhabahu ya Mungu ikaondoka, ikaletwa madhabahu ya kishetani katika nchi ya Kenya. Hivyo Mungu akiangalia akiwa mbinguni, anaweza tumia anything, anaweza tumia hata hawa vijana kugeuza nchi ya Kenya, anaweza tumia hata hawa vijana kuleta revival nchi ya Kenya. Hata hawa vijana, kuna wale ambao wameitwa na Mungu, kuna watu ambao unakuta kwamba hawa watu wako na mwito wa Mungu ndani, wanaweza simama kwenye madhabahu na wahubiri na roho wa Mungu washuke, wanaweza hubiri na mbingu ishuke. Kwa hivyo tu si vijana hivi hivi, kwa sababu unapoangalia kwenye maandamano pale, hata kuna wachungaji walikuwa mahali pale, kuna wachungaji walikuwa kwenye maandamano. Kuna wachungaji walikuwa kwenye maandamano. Hata mimi nijapokuwa kwamba ni kwamba mimi sina ile nguvu ya kukimbia, lakini ningeliunga kwenye haya maandamano, kwa sababu nataka revival katika nchi ya Kenya. Nataka kwamba Mungu arejelee nchi ya Kenya, utukufu wa Mungu urejelee nchi ya Kenya. Maana unakuta kwamba madhabahu ya kigeni yaliinuliwa katika nchi ya Kenya. Unakuta kwamba madhabahu ya kigeni, madhabahu ya kishetani yakainuliwa katika nchi ya Kenya. Ni wakati ambapo Mungu arejeshe nchi ya Kenya mahali ilipokuwa, na hata kama atatumia Gen Z, well and good, Kenya irejee mahali ambapo Mungu alitaka iwe. Yes.
Kwa sasa hivi mambo ambayo inafanyika tunaona kwamba rais wetu ambaye tunamjua vizuri, tunamuelewa, kila Mkenya anamuelewa, ni mtu ambaye kile ambacho amesema ndicho mtafuata. Lakini sasa hivi vijana ambao ni wale millennials and Gen Z wanaitwa mpaka wanaitwa kule State House, lakini nakwambia hatutaki kusikia, sisi si watu wa kukaa chini na mtu kama wewe. Tunataka ukuje hapa mahali tunakutana sisi wote, tunakutana kule internet, kuja hapo tuzungumzie. Na najua kwamba ulisikiza baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yanaulizwa pale, maswali pale. Nyinyi kama wahubiri, kitu gani haswa kinawakujia ama ni kitu gani haswa mnaweza mkazungumzia hayo yote ambayo inafanyika kwa sasa?
Kuna kitu kimoja, wacha niwaambie kwamba hawa vijana wanaitwa Gen Z ni vijana ambao wamesoma, ni vijana ambao wanasoma hata mind ya mtu, ni vijana wanajua wewe unawaza namna gani, ni vijana wanajua unawapangia nini. Kwa hivyo si vijana ambao utawekea mtego hapa uweze kuwanasa, wanakusoma vizuri sana, wanajua rais wetu, wamesoma vitabu vya rais wetu, wanajua historia yake ni mtu aina gani, wanajua yeye ni mtu aina gani, wanajua labda wakiangalia katika mikono yao hawatapona. So wanajua uwanja wao ni mahali pale kwenye nini, kwenye X, eh? Mahali pale wanajua watamshika vizuri, watamkaba koo vizuri, wataongea naye vizuri, kwa sababu hapo ndipo mahali ambapo wanaweza kuongea na uhuru bila kuna mtu anawamonitor, bila kuna mtu ambaye anawatrack, bila kuna mtu ambaye anajua sura zao, eh? So ni vijana ambao wako na akili ya juu sana. So kuna kitu ambacho ninamuomba rais wetu kwamba aweze kusikiza hawa vijana, na sikiza hawa vijana wako na point nzuri. Maana vijana hawa, jambo la kwanza mimi nasema kwamba ni Mungu anayewatumia. Ukiangalia nchi ya Kenya, corruption imeenda katika kiwango cha juu sana. Hapa unapoangalia mawaziri ambao wamewekwa katika nchi ya Kenya, si mawaziri ambao wamesomea kazi ambayo wanaifanya. Mtu kama Murkomen, Murkomen yeye ni lawyer na hakuna mahali fulani ambapo kuna kesi hata moja Murkomen ameshinda, hata ya mtoto mdogo hakuna kesi hata ambayo Murkomen ameshinda.
Kidogo tukiwa hapo tulimuona alikuwa kule kwa space na kila Mkenya alimsikiliza. Kuna baadhi ya vijana ambao walimuuliza swali rais wetu wa Kenya, akamuuliza, wewe hauoni kwamba ushapoteza njia? Maanake ukuona wale mawaziri wale ambao umeweka pale, ule mtu aile masomo yake hayaendani na kile ambacho ile tajriba ambayo ameipewa pale. Na Murkomen alikuwa pale kwa space, na kuna kijana mmoja akauliza rais wetu Ruto, Itakuwaje mtu ambaye amesomea masuala ya kuhudumia wananchi ambao ni lawyer, mambo na makesi, tena unampa kazi ya mambo ya engineering ambao hata hajui kushika hizo vitu zinaenda vipi? Na alikuwa na ghadhabu sana, na rais wetu tulimuona kwamba hiyo swali halilengalenga, hakujibu vile ilivyokuwa inafaa. Je, hayo yanakuwaje?
Kwa sababu jambo la kwanza ni ukweli kwamba huyu mtu Murkomen hajasomea hii kazi ya kuwa engineer. Yeye amesomea law. Law na engineering inaingilia na wapi? Mtu wa law na engineer ana barabara anajua nini? Jambo la kwanza, alafu rudi wengine uende katika idara ya agriculture. Huyu mtu anaitwa nani huyu waziri wa agriculture? Linturi. Linturi hajasomea agriculture. Hana hata nini yoyote kuhusu agriculture. Kama ni mbolea inakuja mahali pale, yeye anataka achukue hiyo mbolea aende auze, alafu awekee wananchi mchanga aende awauzie. Mbona kwani anabeba wananchi wa Kenya kuwa watu wapumbavu namna gani? So unakuta wanafanya hivyo kwa sababu hizo wizara zote hakuna mtu ambaye amesomea. Mtu kama Kuria, Kuria ako na wizara gani? Huh? Ati public services, mlevi. Mtu mlevi kabisa huyu, anaangalia Kuria huyu. Hajasomea kitu ambacho kama ilicho public service. Mtu atakuria mwenyewe anaongeanga mara mingi akiwa mlevi. Kuria hata akiongea anaongea kama anatusi watu. Jambo la kwanza, ombi langu naomba rais kwamba hizi wizara zote ambazo ameziweka adissolve kitu ambayo inaitwa nini, hizi ministry zote, na watu wachaguliwe kulingana na masomo yao. Maana unapoangalia hawa watu ambao wanawekwa mahali pale, hawajawekwa kwa sababu wamesomea ile kazi, waliwekwa tu kwa sababu ya kwamba walisaidia rais kupata nini, kuingia mahali pale katika wizara, katika urahisi. Kwa hivyo mtu anakuwa compensated kulingana na wale watu walileta wapi mezani. So inakuta kwamba ilikuwa ni compensation, haikuwa ni kwamba kitu mtu amesomea, ilikuwa ni compensation. Na unapoangalia tena hawa watu katika ule uongozi, kuna watu wako na miaka mingi sana pale katika uongozi. Angalia wizara wa nani, Machogu. Machogu anafaa kuwa anachunga ng'ombe huko Chago. Lakini Machogu saizi amepatiwa ministry na vijana wengine pale hawana kazi. Na mtu mzee kama Machogu yuko mahali pale amepatiwa wizara ya ministry, na kuna vijana ambao wamesomea education wako na ujuzi wa hali ya juu, na mtu kama Machogu yuko mahali pale anafaa kuwa anachunga ng'ombe saizi nyumbani.
Kuna kijana ambaye anaitwa Brian Mwenda ambaye alikuwa amesimamia kesi mingi sana katika mahakama yetu ya Kenya, na kesi mingi alishinda, lakini bado hakuwa amefika kile kiwango ambacho angefikia kwamba kuwa lawyer. Sijui kama alikuwa amesoma akafika pale, na wengi walikuwa wanaongea vitu mingi sana sana sana, lakini tukiangalia mtu kama Murkomen, yeye ni lawyer lakini hajashinda. Itakuwaje rais kwamba angalie vijana kama hao wako na umaarufu, wako na hekima ambayo ya kufanya vitu kama hizo?
Kuna mtu nashukuru sana ambaye anaitwa, alikuwa hayati Mzee Jomo Kenyatta. Unapoangalia katika wizara, katika mawizara ambazo nani Mzee Jomo Kenyatta alikuwa anaweka vijana wakina Daniel Toroitich Arap Moi walipatiwa zile wizara wakiwa vijana wadogo sana, ni wazee vijana ambao walikuwa chini ya miaka 30 ambao walikuwa wamesoma vizuri sana. Wakina Tom Mboya ni watu ambao walikuwa na miaka ya chini, sidhani kwamba kuna mtu alikuwa amefikisha 30 years. Watu wakina Ouko, wakina JM Kariuki walikuwa ni vijana, walikuwa ni vijana shupavu, walikuwa wamesoma sana, na unaona kwamba wangeweza kuendesha nchi yetu ya Kenya, lakini kulingana na ile akili walikuwa nao nyingi sana, ilifanya kwamba watu waweze kuuawa kwa sababu ya ile akili walikuwa nayo nyingi sana. Kwa sababu mtu kama Ouko unakuta kwamba walipokuwa naenda mahali na rais mstaafu, Ouko alikuwa anaongea alafu wazungu wanasema this one, huyu ndiye anafaa kuwa supposed to kuwa rais wa Kenya, kwa sababu unakuta kwamba hata yule mjamaa ile speech anaongea kama mara 10 zaidi ya rais. So unakuta kwamba kuna wale vijana ambao wakati wa Kenyatta ni vijana ambao walikuwa wanafanya kazi ya uwaziri na walikuwa wanafanya vizuri sana. So serikali ya sasa imenyima vijana kazi, inachukua wazee, hata wengine ambao ni retired, wanaenda wanachukua, wanawarejesha kazi.
Naam, tukiwa pale Wale ambao wako katika wizara ya William Samoei Ruto ambaye ni rais wetu kwa sasa hivi ni watu ambao walimpigia debe na wote ambao ndio aliweza kurudisha. Wajua kila wakati ukifanywa vizuri lazima urudishe mkono. Je, nyinyi Wakenya mnasema vipi? Kipi afanye? Manake pia hawa watu lazima walipe, manake pia walisimama naye.
Kuna kitu kimoja. Kitu kinaitwa ministry. Ministry inafaa kwamba mtu ambaye amesomea. Kuna makazi nyingi sana katika masekta mbalimbali wangeriwadiwa na wapewe. Sekta nyingi sana ambazo zinahitaji wafanyikazi. Wangechukua watu wapeleke. Watu kama hao ndio wanafanya waandalizi wako na ujuzi mwingi wa kuwa mabalozi wa Kenya. Na tuko na nchi ngapi dunia mzima? Si kuna nchi nyingi sana. Hao mawaziri wote wachukuliwe watumwe katika nchi zote hizo ambazo hazina ubalozi wa Kenya, waende wapelekwe huko wakuwe mabalozi wa Kenya, na wanaweza akilisha nchi ya Kenya vizuri. Na hizo wizara ambazo ziko ni vizuri kwamba zipatiwe watu kulingana na masomo ambayo wamesomea. Hawa vijana unapoona kwenye Gen Z kuna watu wamesomea economy. Kwa hivyo unapofanya upumbavu mahali pale, unadanganya watu, watajua kwamba ni pesa ngapi imetumika. Wanajua kufanya mahesabu vizuri kabisa. Wanapoenda kama rais wetu anapochukua trip za kwenda wapi, wanaweza piga mahesabu wajue kwamba hiyo pesa ya ndege moja ambayo ni sijui ni milioni ngapi, wanajua hiyo ni kazi ya vijana, karibu ni vijana 20, karibu miaka ngapi, karibu miaka 2. So wanaangalia, wanapiga hesabu zao na wamesoma vizuri. Kuna watu wamesomea hesabu, kuna watu ambao wamesomea science, kuna watu ambao wamesomea mambo mengi sana, kuna watu wamesomea technology. Kwa hivyo huwezi kuwadanganya. Kwa hivyo kulingana na kazi ambao wamesomea, wanafaa kupewa kazi. Wanafaa kupewa kazi. Itakuwaje sasa kwa sababu kazi utakiangalia kitu kama kazi kwa vijana iliondolewa, haipo. Wacha hata kazi kwa vijana peke yake. Kitu ambayo ya mama kujifungua inaitwa Linda Mama inaondolewa. Hebu niambie kabisa, mtu mwenye akili zake timamu kabisa, mtu ambaye alizaliwa na mama anaondoa Linda Mama.
Lakini rais akiwa pale kwenye space aliuliza swali kama hilo na akasema kwamba wapo wanakaa chini washughulikie mambo kama hayo, yapo, lakini ni ile bado kulingana naye alikuwa anasema kwamba ile wizara yake imemwangusha. Vile wanafaa kufanya kazi si vile wanafanya saa hizi.
Basi kama imemwangusha waziri, basi adissolve ministries. Kwa sababu kama mwenyewe anakiri kwamba zile wizara zimemwangusha, adissolve hizo ministries na asiambie watu apply kazi.
Wafikiri kwamba washauri wake William Samoei Ruto anamshauri vile nchi inafaa kuendeshwa vyema?
Kuna kitu ambacho mimi nasema kwamba washauri wanaomshauri rais wakina Farouk Kibet na wengine, kwanza unapoona kwamba hata wale watu wote tangu waingie mahali pale au watu wamekuwa corrupt sana. Mtu Farouk Kibet tangu aingie mahali pale, ule wa utajiri ameweza kuacquire kwa muda wa miaka 2 ni utajiri mwingi sana. Ni mtu ako na magari za kifahari, ni mtu ako na vitu vya aina nyingi. Kwa hivyo unakuta kwamba yeye alienda tu mahali pale kwenda kukula. Mtu kama Oscar Sudi, Narudia vizuri. Narudia vizuri. Mtu kama Oscar